E bana, inakuaje? Leo ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa. Tumekutana na ndugu yangu Belevo Ba, fundi majumba, ni mtangazaji lakini pia ni msanii wa Bongo Flava. Tuna vitu vingi sana vya kuzungumza. Siku za nyuma tunajua alikuwa na sakata lake na Harmonize, tunajua limefikia wapi, lakini juzi tumeona ndugu yake kutoka Kigoma Alikiba amefungua radio. Ye kama ni mtangazaji na ni mdau wa habari na muziki, yeye ana pointi gani au ana comment gani kuhusiana na hicho na vitu vingi ambavyo vinahusiana na maisha ya Baba Levo? Ndugu yangu, inakuaje?
Mimi niko vizuri sana, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kila kitu kiko sawa sawa na nina uhakika 100% kwamba Mwenyezi Mungu ameweka baraka zake kwangu kwa 100% kwa sababu naona mambo yangu yanaenda.
Sawa, tuko katikati ya mfungo kwa Waislamu na kwa Wakristo. Wewe uko upande gani ndugu yangu? Kristo unajua umefunga wewe.
Mimi ni Mkristo lakini sijafunga. Yeah, sijafunga na sababu za kutofunga ni nyingi ikiwemo afya. Unajua kama unaumwa huwezi kufunga.
Unaweza kulazimisha.
Yes, madonda ya tumbo na nini. So imekaa hivyo.
Imekaa hivyo eh? Sawa. Kwa tuombee waliofunga pia iwe kheri kwao.
Yes, watuombe pia.
Sawa. Bana, juzi tumekuwa na content kubwa sana hapa kwenye upande wa muziki lakini pia upande wa kiburudani. Tumeona ndugu yetu Alikiba ambaye ni msanii mwenzio amewekeza kwenye upande wa media na tumeona mtu alioanza hivi ni Lukuga, alianza akafungua milango lakini kafuata Alikiba, huenda tukaona na wengine wakafuata pia wakafungua media.
Yeah.
Kwako wewe hii inaleta picha gani kwa wasanii na kwa upande wa habari? Kwa sababu wewe unahusika kote, mtangazaji lakini pia msanii.
Kwanza msanii kuwekeza, hicho ni kitu kizuri. Mtu anapowekeza tafsiri yake anaiangalia kesho yake. Moja kati ya sifa za maskini, nitakutajia sifa tatu za maskini. Sifa ya kwanza ya maskini, sifa ya kwanza ni roho mbaya. Ya kwanza, maskini yeye lazima anakuwa na roho mbaya.
Roho mbaya na roho.
Ndio maana unaona mtu akitumbuliwa, akifanyaje, yaani hata kama hajawahi kufanya chochote anafurahi, anashangilia, anaona bora arudi tuwe naye sawa.
Tayari hiyo ni sifa ya nani?
Hiyo ni sifa ya maskini ambao ni tofauti sana na matajiri. Tajiri akiona tajiri mwenzake amepata shida, anawaza kwamba next naweza nikawa mimi.
Na mimi nakuelewa.
Sijui kama unanielewa vizuri. Sasa imekaa hivyo. Sifa ya pili ya mtu maskini, anawaza yani miujiza.
Kwamba labda nitazaliwa bilionea.
Yani anawaza miujiza wakati tajiri anawaza kuinvest. Yani maskini anawaza nikisukuma mkeka unaweza ukakubali hapa nikawa bilionea. Yani anawaza kama siku moja atapata hela, hajui anazipataje.
Anaweza tamka atalala maskini, atamka tajiri.
Ataamka tajiri kivipi? Au bana kivipi? Lakini matajiri wanawaza kuinvest. Wanawaza kuinvest. Sifa nyingine ya maskini ni kumcheka maskini mwenzake, yani kumcheka mtu ambaye tunasema unazicheka opportunity. Yani zinatokea opportunity.
Fursa, yes.
Kwa mfano unaenda sehemu unakuta mtu anauza majaketi wakati kuna jua.
Unasema
Umeona bana, wewe una jamaa anauza majaketi, badala wewe uende kama unajua kama majaketi hayauzi nini kinauza ukawekeze.
anachanganyikiwa.
Wewe unacheka afu unaendelea mambo yako mengine, wote mnakuwa ni losers. Umeona bana, matajiri wanatumia hizo opportunity. Yani akiona kama kuna mtu hawa wameacha ile gap, yeye anatumia ile gap kuweza kupata fedha.
Okay.
Hao ndo matajiri wanavyofanya. So upande wa Alikiba, kitendo cha kuwekeza kwenye media, kwanza kitamsaidia kwa kesho yake. Cha msingi ni awe na uwezo wa kuisimamia media. Tunajua kwamba
Kwanza umetoa mifano inamlenga nani kwanza? Kabla hujaendelea na Alikiba.
hiyo inalenga umma wote kwa ujumla, namna ambavyo maisha yetu ya kawaida.
Kwa masikio Alikiba alikuwa anachekwa au nini?
Yani tafsiri yake ni kwamba kama vile Alikiba anafanya kitu, maskini badala ya kusupport yeye anakuwa anaomba roho mbaya, anamuombea mabaya.
Au sio ya kwake?
Alikiba, we know kwamba kufungua media ni hela nyingi, kuendesha radio ni hela nyingi, kwa lazima atakuwa na share. Kuna watu wanaweka wamewekeza, na yeye amewekeza brand yake mengi sana, mengi sana tunafanya hivyo.
Na ndio taratibu wa makampuni mengi.
Tumeona makampuni mengi watu wanafanya hivyo, au sio? So yeye kuwa na share na kwa kutumia brand yake, tafsiri yake ni kwamba amepata umiliki wa kawaida.
Endelee mbaba.
Hawa waliokuwa wananipigia ni mfuko wa sanaa, ambapo Wasanii wamepata fursa ya kuweza kukopa.
Okay, sana.
Sawa, ni CRDB wanapiga kwa ajili ya wananiambia kama wamepokea marejesho.
Nimeona.
So wasanii wengi wanakopa kwenye mifuko hii ya sanaa, lakini marejesho inakuwa ni tatizo.
Hongera kwa hilo. Wewe ulikopa shilingi ngapi?
Na nadhani milioni 36 kama sikosei.
Ndio umelipa leo milioni 2, unalipa kidogo kidogo, si ndio?
Unalipa kidogo kidogo kwa sababu sina na nimefungua ofisi na kila kitu. So hela inajiendesha, inajilipa yenyewe.
Ofisi gani tena ndugu yangu? Mbona mpya hii?
Utawaita siku ya uzinduzi na kila kitu, kila kitu.
Tusiwahi kutangaza.
Yes, kila kitu kiko vizuri. Kila kitu kiko vizuri. So turudi kwenye hoja.
Yeye point yetu Kwenye shareholder pale za Ali.
Kwa hiyo Alikiba alichokifanya, hata kama amepewa share, amewekeza jina lake, kapewa na share, ni mmiliki. Kwa sababu kuna watu watataka kutumia hiyo kama fimbo ya kumchapia Alikiba. Hiyo mimi naikinga mapema kabisa. Share, msanii mkubwa unatakiwa utumie jina lako kama sehemu ya kujipatia kipato.
Nikuingizie pesa.
So kama amepewa share, redio sio ya kwake, amepewa share, kafanyaje?
Ni mmiliki.
Akishapewa share, hauwezi kusema redio sio yake, kwa sababu na yeye pia ni mmiliki.
Hivi radio gani Tanzania zinamilikiwa na mtu mmoja? Labda Azam.
Azam unaweza
Utaenda kuweka share gani?
kupata share mle mle, unaweka share utanasa.
Hivi na ITV labda
ITV nadhani labda tena jembe ni jembe.
Jembe ni jembe.
Yeah. So imekaa hivyo. So yeah, ni vitu vya kawaida, yani it's not big deal, yani huwezi kusema eti kama ndo big deal, hapana.
Ila kwa Lukuga naye kuna share pale.
So wasanii wanapaswa kutumia majina yao kupata riziki. Kwa mimi nampongeza na ni bahati kwake. Anatakiwa focus zaidi kwenye hilo kuhakikisha linakuwa matured, kwa sababu kufungua tu sio tatizo. Shida ni kuendeza consistency, mwendelezo.
Yes.
Yeah.
Hivi niulize swali moja Baba Levo.
Yeah.
Kipindi cha nyuma tumemwona Lukuga alipopambana na Majizo kwenye kung'oa watu wenye majina, kwenye kuweka mpunga.
Yeah. Yeah.
Mimi swali langu ni moja.
Yes.
Kiba, huo mchuano anauweza ule?
Yeah. Alikiba hata kama atakuwa hana hela za kuweza kupambana kuchukua watangazaji atoe milioni 100, 200, 150 na nini, lakini labda watu ambao yuko nao share wana hela, so wanaweza kuinvest. Umeona basi, yeye anatakiwa apeleke idea ambazo zitawashawishi wawekezaji wenzake waweze kukubali kuweka hela. Umeona bana, so imekaa hivyo na inawezekana, vyote vinawezekana. Na naamini Alikiba na redio yake, na kwa namna ambayo tumezoea redio zetu, jicho lake litakuwa liko huku huku kwenye hizi media zingine.
Kabla hujaendelea, naona mjadala wa Twitter even hata Instagram, watu walikuwa wanasema wakitumia nafasi vizuri inawezekana upinzani wao na Lukuga kwenye mziki ukahamia kwenye media. Kwa hiyo media zingine zikae chonjo sana, inawezekana hawa wakaja ku take over tena kama walivyo take over kwenye mziki.
Yeah.
Wewe una point gani hapa?
Mimi naamini hilo. Mimi naamini hilo kwamba competition zitawafanya wawekeze nguvu zaidi, wawekeze focus zaidi, na wakiwekeza focus zaidi, watakuwa na nafasi ya kupenetrate kwenye hizi redio zingine.
Kabisa.
Yeah, hilo nakubaliana nalo. Je, competitors, lazima competitor wako akubali kucompete na wewe.
Kwa hiyo nataka kuniambia Lukuga hatuzi kukubali.
Anaweza akakataa.
Akatae kwa sababu gani? Si issue moja.
Yani sijui kama anaweza akakubali kwamba nashindana na Alikiba, sababu tayari yeye, si ndio nasema sasa, kwa nini?
Kwani washawahi kuongea wale? Wale waongeagi.
Lakini anakuwa anajua kama hili ni shindano.
Yeye mwenyewe msanii
Hata kama ongei, lakini anakuwa anajua hili ni shindano. Kwa hiyo ni kulikwepa tu.
anajua. Mtupe mbinu.
Hamna sura, kwepa tu. Yeye akifanya hivyo unaachana naye, unaendelea vitu vyako vingine. Simple.
Watu ndio wanapenda kukompea, unajua.
Najua. So I don't know what is happen, what kitu gani ambacho kitafuata, lakini mimi naamini ushindani utaleta tija zaidi.
Tija zaidi. Wewe ni mtangazaji Baba Levo Bar. Nao Baba Levo kwa miaka mingi sana umefanya muziki, lakini trust me, utangazaji ndio unabeba sana jina lako sasa hivi.
Yeah.
Yaani sasa hivi ukimtajia mtu Baba Levo anakwambia ni mtangazaji ila hakwambii ni msanii.
Yeah.
Utangazaji umekubeba sana Baba Levo. Tuambie leo.
Yeah.
Kiba akaja na dau.
Yeah.
Bwana mimi na Baba Levo ndugu yangu anatoka Kigoma. Nataka nimuoe.
Kiuhalisia mimi sina plan ya kumwacha Diamond Platinumz.
Okay.
Yes, kwa sababu hata pale Wasafi mimi siangalii maslahi.
Sasa tunaangalia maslahi.
Ningekuwa naangalia maslahi, ningekuwa siendi kazini. Kama kweli ningekuwa naangalia maslahi, ningekuwa siingii kazini.
Kwa sababu kama fedha ambayo nalipwa Wasafi inaweza kuwa ni pesa kidogo kuliko ninavyolipwa kwenye makampuni mengine. Kwa hiyo ningeweza kufocus na makampuni mengine, sinaangalia hela.
Kwa hiyo inawezekana yeye akaja na hela usitoke kwa sababu ya upendo tu.
Ya, mimi nachokiangalia mimi namwangalia Lukuga Diamond Platinumz ambaye naamini ndio anaweza kumfanya hata huyo mtu mwingine akasema bana nataka nimchukue Baba Levo aende. Sitotoka kwa Diamond Platinumz mpaka nifukuzwe, na nifukuzwe kama mbwa. Yani sitoki hivi hivi kawaida.
Ni akikufukuza kawaida.
Akinifukuza kawaida sinaita watu, mashehe, maustazi, manini wanaenda pale wananisaidia kunibembelezea.